Tumewaona mkimsapoti kijana wenu. Shangazi ni kama baba tunaweza tukasema kwa upande mwingine.
Absolutely.
Umejisikiaje kwanza kuitwa kwenye timu ya taifa lakini kulitumikia taifa la Tanzania?
Tumefurahi sana alivyopata kwanza hiyo chance kupita kiasi. Kwanza ilikuwa ni dream yake. Ukiangalia hata kwenye page yake alishawahi kuwa interview kuulizwa akasema dream yake kuja kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru mama, tunamshukuru Mungu kwamba alipewa hiyo chance. Yani tumefurahi sana kama familia.
Kiwango chake umekionaje kwenye mchezo wa leo?
Kiwango cha mchezo wa leo amejitahidi, though tulitaka ashinde, lakini kajitahidi sana kwa sababu I believe kungeweza kuwa tumefungwa zaidi ya pale. Tungeweza tukatoka hata na magoli 4. Lakini mimi nasema amejitahidi, na I always believe kama kina Beckham, kama kina Cristiano Ronaldo waliwahi kufeli once alafu wakawin, means in order to win you gotta fail first.
Shangazi, leo mmekuja wengi ndugu zake kumsupport.
So it's okay.
Mlikuwa mnajua kama ataanza leo?
Tulikuwa hatujui, lakini sisi tulikuwa tumekuja, hatukujua kama ataanza leo. Lakini tulikuwa tumejiandaa in case akicheza we are ready. Na tunamjua sisi performance ya Kwesi. Nendeni kwenye page yake muangalie anavyocheza nje, kwenye timu za nje. Ni mtu ambaye anajulikana na yuko very capable. Ni kwamba zinatokea vitu kama hivi kwamba kuna siku haushindi, si ndio? Lakini to us is a winner. He's always been a winner, he's always a king.
Ameweka alama kwenye taifa, amelitumikia taifa. Are you guys proud of him?
Very proud. We are beyond proud. Na tunajua Kwesi, this is his not best performance. Trust me. He can do better than that. Tunajua.
Maneno mawili matatu ya kumencourage.
Aendelee kujitahidi ili wananchi waweze kumwamini kwa sababu he's a new blood. Ni new blood kwenye timu ya taifa, ndo mara ya kwanza anachezea. Amekuja kwa muda mfupi sana, yani kipindi amekuja mpaka ameanza kucheza. Kwa hiyo tunaomba tu mumuamini. Mumuamini na trust me, he's a really reliable guy.